Green Online.
Nisimalize bila kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii, familia ya Wananida Textile pamoja na Namela Group. Serikali inatambua mchango wenu, mmeiunga mkono serikali hii yenye wito wa ujenzi wa uchumi kupitia viwanda. Nyie ni miongoni mwa wale wanaojenga viwanda na mnavyo viwanda ambavyo tayari Watanzania wananufaika na uzalishaji wenu. Serikali inaendelea kuhakikishia kwamba iko pamoja na nyie. Lakini NIDA kama wadau wakuu mmeiunga mkono sana msimu unaoisha sasa wa zao la pamba kwa kuinunua pamba yote na kuipeleka kwenye viwanda vyenu vya ndani. Nakumbuka wote mwaka huu tumekuwa na changamoto ya soko la pamba, lakini NIDA mlijitokeza na mlikuwa mstari wa mbele kushiriki na wanunuzi wengine kuinunua pamba yote kutoka kwa wakulima. Tunawashukuru sana, lakini pia nawapongeza sana kwa nia hiyo njema kwa serikali yetu. Na hivyo niwahakikishie tena kwamba serikali itawapa ushirikiano wa aina yote. Mnapokuwa na jambo lolote, msisite, msihangaike mkiwa peke yenu. Serikali yenu ipo, tutashirikiana na nyie. Kwa nimeona nitumie nafasi hii kuwashukuru wananida kwa mchango wao kwa serikali, kwa mchango wao kwa serikali hii, kwa kufanya kazi mnazozifanya za uzalishaji wa bidhaa za nguo zinazotokana na mazao yanayozalishwa nchini. Na huo ndio wito unaotolewa wakati wote na rais wetu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, kwamba tuzalishe mazao mbalimbali yauzwe hapa hapa nchini, kwa sababu soko liko hapa hapa nchini. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza mambo mengi sana, ikiwepo kuwa na desturi ya kushukuru watu pale aliposema, mtu asiyewashukuru watu basi pia mtu huyo si mwenye kushukuru Allah mtukufu. Na mimi nisingetaka kuwa miongoni mwa hao. Hivyo nami kwa kuchelea kuwa mchoyo wa fadhila, nimalizie kwa kuwashukuru tena nyote mliofika kwenye shughuli hii ya Maulid na kuungana pamoja kama hivi tulivyo kuendelea tena kuadhimisha Maulid hii. Aidha, katika kipindi hiki cha mvua ambazo zimeonekana kuleta madhara baadhi ya maeneo nchini kwa mafuriko, tuendelee kumuomba Allah mtukufu atujalie kupata mvua zenye baraka kwa maendeleo ya watu wetu na nchi yetu kwa ujumla.
Green Online.